Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Khamis.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana, كيف حالكم؟
Alhamdulillah, nashukuru basi. Kif halukum antum?
Alhamdulillah, bikhair, alhamdulillah.
Kullu amin antum bikhair.
Amin, amin biidhnillahi taala wa lijamii almuslimin fil alami kulli.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe salamu mwezi mtukufu wa Ramadhani na atakabalie amali zetu na zenu ya rabbal alamin.
Amin, na tuondoshee haya maradhi na awaponyeshe wagonjwa na awaghufirie waliotangulia katika wema.
Amin, amin, amin. Sheikhi, mtazamaji anasubiri kutoka kwako mambo mengi. Mojawapo ya haya yalikuwa muhimu sana katika wakati huu, vipi Muislamu ataweza kupokea Ramadhani na auishi vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alkalimatu lak.
Jazakumullah khair. Sheikh Rashid, jambo la kwanza Allah subhana jalla jalalu anasema ayyaman ma'dudat, kwamba hizi ni siku chache
Naam. Naam.
zenye kuhesabika, na vizuri mtu akaifanya Ramadhani kuwa ni nuktatul intilaq, ni nukta ya mabadiliko, nukta ya kuondokea, nukta tahawul min halin ila ahsani hal, nukta ya kuhama kutoka hali moja kwenda hali nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Na. Mashaallah taala. Naam, naam.
Na Muislamu peke yake anayo dafa ya ndani ya moyo wake ya kuweza kubadilika, kwa maana kama alikuwa anasali faridha lakini hasali sunna, kwa hivyo anaweza akaamua ndani ya Ramadhani hii ya mwaka huu nianze kutekeleza sunna, kwa ikawa amebadilika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naam. Mashaallah. Mashaallah taala.
Inawezekana alikuwa anasali sunna rakaa mbili mbili, akasema mimi nataka niongeze ziwe nne nne, kwa hivyo atakuwa kabadilika.
Naam. Naam.
Umuhimu Sheikh Rashid, kwamba Ramadhani ni kituo, ni mahata ya mabadiliko, kwa maana Muislamu anaweza akajihesabu kwamba nimefunga Ramadhani 20, Ramadhani ya mwaka 99 nikabadilika hichi, Ramadhani ya 2000 nikabadilika hichi, mpaka atafika Ramadhani biidhnillahi taala faqad raqa ila madarijil kamali wartaka, atakuwa amekwenda katika sehemu za juu kabisa kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu.
Alhamdulillah, naam. Ndio. Naam. Mashaallah. Naam, naam. Tunapozungumzia mapokezi hayo umezungumzia labda huenda mabadiliko ambayo anatakiwa Muislamu ayabadilike katika mwezi wa Ramadhani au kupitia Ramadhani. Vipi aupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani asipo katika siku chache kabisa kabla ya kupokea mwezi mtukufu?
Vipi aupokee Muislamu Ramadhani? Jambo la kwanza kabisa, na tukiwa katika dhurufu hizi za kiafya, ni muhimu kwanza tukasema kuupokea uwe kwa maandalizi ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani kwa vizuri, maandalizi ya kimaanawi, ya kimaana ambayo yanakuwa yametanguliwa na mwezi mtukufu wa Shaabani, kama watu wamefunga na wengine wamekuweka Qur'ani na wengine kusikiliza dhikri na kufanya adhkari mbalimbali.
Naam. Naam, naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Hizi ni maandalizi maanawi, lakini muhimu pia kuwe kuna maandalizi madi ya kawaida kama kuweka chakula na mengineyo, kuandaa mazingira mazuri ya kufanya ibada, adhkari na sala, na hasa katika wakati huu ambao watu wengi wanafanya ibada nyumbani kutokana na mazingira haya, ikatafuta sehemu ya musalla wake ikawa ipo vizuri, basi akawa akitekeleza ibada zake pale kwa muda mrefu zaidi.
Naam. Ndio, ndio. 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 Naam. Na
Haya ni maandalizi ambayo yatamsaidia kuingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa.
hapa linakuja swala muhimu sana Sheikh Khamis, nalo ni kwamba watu sasa wamekaa majumbani mwao, itakuwa wakati na wasaa ni mkubwa wa kufanya ibada, bali kuongeza zile ibada ambazo ni zoefu kwao. Sijui hili unalizungumzaje Sheikh Khamis?
Allah subhana jalla jalalu katika Qur'ani anasema inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan, Allah mtukufu anakuamrisheni uadilifu na ihsani.
Naam, naam. Ndio.
Na katika yale ambayo anasema mashekhe wetu Mwenyezi Mungu alipe kheri kwamba ihsani ni ziada ya bir, ni ziada ya wema.
Amin. Naam, naam.
Kwa maana nitakupigia mfano Sheikh Rashid, umekwenda zako sokoni, wewe unanunua vitu vya shilingi tujalie kwa pesa ya Tanzania labda 700 au kwa pesa ya Omani pesa 700.
Ndio, ndio. Ndio.
Halafu yake unamuona yule mfanyakazi au yule muuzaji maskini anahitajia, ukasema ukamwambia keep change, hiyo 300 iliyobaki ikiwa ni shilingi au ni pesa, wewe chukua, hakuna tabu, ile ni ihsani kama sadaka.
Kama sadaka vile, naam.
Halafu pia unaweza ukasema ukaenda pahala kutaka kununua kitu ukaambiwa bana, hichi kitu ni 700, na wewe unajua kwamba kitu hiki nikijadiliana naye mtu huyu nitapata kwa 500.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Ukasema la basa, ngoja ninunue kwa 700, hii 200 nifanye ni ofa yake huyu muuzaji.
Allahu Akbar.
Ndio.
Naam.
Ile ni ihsani. Kwa hivyo Kuna namna nyingi za kufanya ihsani, na sisi tunafanya tashjii kubwa ya watu wafanyie ihsani wale ambao wenye kujishughulisha, kwa sababu wao wanatafuta riziki ya halali, na kuwasaidia katika ile ni kuwasaidia katika mambo ya kheri.
Naam. Kuna baadhi ya watu Sheikh Hamisi ambao wameharibikiwa na sio kuharibikiwa ila mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyanzura man hum yani ala yusrin kayfa sayataamaluna ma'a haula.
Ndio.
Sio unazungumzaje swala zima la kuwa kuna watu ambao leo labda wamepoteza kazi zao kupitia hili janga na watakuwa na shida zitawazidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi waliokuwa watu wana uwezo wao, wataweza vipi kuishi na hawa ambao wamefikwa na janga la labda wamepungukiwa mapato au mashabaha dhalik?
Jazakumullah khair Sheikh Rashid. Allah mtukufu asema taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu.
Naam.
Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah mtukufu anawapenda wale wenye kufanya wema.
Ndio. Naam.
Wa rahmatullahi qaribun minal muhsinin, na rehma za Mwenyezi Mungu zipo karibu sana na wale wafanya wema.
Naam.
Na bihusni alhadhi Sheikh Rashid, kabla ya ayamu hapa imetoka fatwa ya shekhe wetu Majid bin Muhammad al-Kindi, Allah mtukufu amhifadhi, ambayo imeleta tuseme, imetaja namna nzuri ya tawzii zaka bi al-ayam al-muasira, namna ya kuzigawa zaka katika zama hizi ambazo mambo mengi yamebadilika jadhriyan.
Ndio. Mashallah. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo imetajwa hapo kwamba kuna watu ambao wana mihan, wana uwezo wa kufanya kazi fulani, lakini hawana uwezo wa mitaji.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani mfano mtu kasomea udaktari na hana uwezo, hajaajiriwa bado serikalini au pahala penye iadati hizi, ikawa wale watu wenye kusimamia lijani zile za zaka wakasema tutengeneze iada ili hawa madaktari wetu wapate kazi.
Ndio. Mashallah.
Inawezekana mtu ana ujuzi wa mechanic wa kutengeneza magari na mengineyo, akafunguliwa gereji kwa ajili ya ile. Yote ni katika masrufu za zaka na inaruhusiwa kisheria.
Mashallah, mashallah.
Kama ambavyo kuna watu wengine ambao wana kazi lakini kazi zao haziwapi hajati zile za dharura zikawatosheleza. Kwa hivyo hawa wanaweza wakanunuliwa hata vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakaishi wakaongeza kile kipato.
Ndio, ndio, ndio. Naam, ndio.
Mathalan, mtu anaweza akanunuliwa nyumba, alafu ikakodishwa ile nyumba, zile pesa akawa anapata kila mwezi, kwa maana itakuwa ni katika ziada ya kheri. Kwa maana alikuwa anapata 300,000 kama ni pesa ya Tanzania au riali 300 kama ni pesa ya Omani.
Mashallah taala. Naam.
Sasa anaweza akapata 600,000 au riali 600 kutokana na kodi itakayoingia, au akanunuliwa bajaji au akanunuliwa mfano wa hivyo, chochote kile ambacho kitamuongezea ziada
Ndio, ndio. Kitamuendeshea maisha yake.
kumuendeshea maisha yake.
Naam, naam.
Na pamoja na hayo hatuwezi kuwasahau wale ambao hawana mihna, hawana uwezo wa kujisaidia, hawana nini, kwa mfano wazee sana, watu wagonjwa sana mzee.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna watu wengine pia Mwenyezi Mungu amewapa ibtilaa katika ufahamu, hawawezi kuwa na ufahamu wa kuendesha mambo nze.
Ndio.
Pia na hawa watazamwe, wanaweza wakanunuliwa mfano chakula cha kuwatosha mfano mwaka mzima, au wakalipiwa pahala ambapo wanaweza kwenda kuchukua pahala pale chakula kama sehemu ya kuhifadhi itakuwa hakuna kwa muda wa mwaka mzima.
Naam. Naam. Ndio.
Zote hizi ni njia zimewekwa na wanachuoni kwa ajili ya kutaka kutoa umma wa Kiislamu katika daira ya al-i'timadi ala al-ghairi wa ije katika daira ya al-i'timadi ala nafsi.
Huyu mpendwa mtazamaji alikuwa ni shekh wetu kipenzi chetu aliyenawirisha hii shasha ya televizia ya simu mashallah taala, shekh wetu kipenzi chetu Sheikh Khamis Alghammawi, jazakallahu khair, umefikisha.
Yahfadhukum Allah Sheikh Rashid, ishtaqna lakum wajid yani.
ونحن كذلك الله يجمعنا خير دائما ان شاء الله تعالى ويجمعنا على طاعته.
Amin, amin ya Rab.
Shukran Sheikh Khamis, tutaona katika klipu nyingine inshallah taala, hata isiwe refu sana hii.
Inshallah.
Ahsante, ahsante, tutawasiliana inshallah. Asante, jazakallahu khair.
Asante.
Barakallahu fikum, duakum duakum duakum.